Kutokana na adha ambazo wanazipata babalishe na mamalishe katika kupikia, leo hii Puma Energy wameamua kugawa mitungi 1000 kwa babalishe na mamalishe ili kuondoa adha ya kutumia kuni na mkaa. Maana mamalishe wengi na babalishe wanalalamika kutumia kuni kwao imekuwa ni shida, hasa pale wanapoandaa vyakula vyao. Hapa Puma Energy wanagawa mitungi 1000 kwa hawa mamalishe na babalishe ili kwenda kutumia nishati hii safi kuendeleza juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Unapotumia mkaa, kwanza unapowasha moto, kuna kipindi moto unagoma kabisa kuwaka, yaani unapata hasira, mara unasusa kupika kwa vile una njaa, unabidi tena ukomae tu hivyo kuwasha. Kwa sababu nimepata hii gesi itarahisishia kupika, nashukuru tu.
Nimeshawahi kupoteza wateja kwa kuchelewa wakati nakoleza mkaa. Maana una saa nyingine kibinadamu unapitiwa asubuhi kuamka na changamoto ya usafiri, baadaye unafika pale umechelewa kupika, mteja anakuja bado anaondoka. Lakini kwa sasa hivi na uhakika wa kulala mpaka saa 1 na nikapika mapema. Mwanzoni nilikuwa natumia nishati ya mkaa pale sokoni Kisutu. Na changamoto mbalimbali kutokana na kuchelewa kupika, moshi hivi, lakini leo tumepata hii nishati ya gesi, tunafurahi.
Turudi kabisa katika hali ya kutumia nishati safi, kwa sababu nishati zile za zamani zina madhara mengi, na wenyewe tunajua gharama tunaweza tukaona ndogo leo ya kununua mkaa, lakini utakapopata maradhi matibabu pia ni gharama. Bora uzuie kulikoni kupata magonjwa alafu uende ukajitibu. Tutumie nishati safi kwa ajili ya kulinda mazingira, kulinda afya zetu na kuwa smart, kwa sababu ukiwa unapika kwenye nishati safi unakuwa smart, unaweza ukatia wanja kama mimi, lakini ukiwa unatumia kuni au mkaa unapuliza moto mpaka macho yanavimba.
Kutana hapa na kuweza kugawa mitungi ya gesi au mitungi ya nishati safi ya kupikia kwa kina mama lishe na baba lishe. Leo tutagawa mitungi 1000 na nia na madhumuni ya kugawa hii mitungi kwanza kabisa ni kuhamasisha matumizi ya nishati safi ambayo Mheshimiwa Rais wetu ndio kinara wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ulimwenguni kote na Afrika na pia Tanzania. Kwa hiyo tunamuunga mkono na tuko nyuma yake. Sisi tukiwa kama wadau wakuu wa nishati tumeona tuje tukutane hapa na kina mama, tuwaelimishe, tuwaeleze umuhimu wa kutumia nishati safi na madhara ya kutumia nishati chafu. Matumizi ya nishati chafu yana athari nyingi, athari nyingi, athari kubwa za kiafya, athari nyingine za kimazingira, lakini athari nyingine za kiuchumi.
Hoja kubwa ya Mheshimiwa Rais mezani pake ni namna ya kuokoa kizazi cha kina mama, ni namna ya kuwa na human capital yenye nguvu na ambayo inaweza kuwa na dira ya kutransform uchumi wa taifa letu. Tutakapokuwa tuna mama ambaye amedhoofu katika afya ikisababishwa na nishati chafu, kuwa na mapafu yasiyohimili mvuto wa hewa safi, ni jambo linaloweza likapelekea kizazi kikubwa kikakosa mlengo wa kuweza kukabiliana na masuala kadhaa ya kiuchumi katika taifa letu. Leo mkurugenzi mtendaji wa Puma Energy ametoa elimu kuhusiana na masuala ya gharama za mkaa, kwamba unapoununua kwa jicho la haraka ni kama bei iko chini kwa bei ya gesi, lakini katika matumizi yake athari za mkaa baadaye zinakuja kuibua gharama kubwa za kimatibabu na ambazo mwisho wa siku tunahitimisha katika mahesabu ya kawaida ya logic kwamba kumbe mkaa ni bei ya ghali, ni bei gharama, kwa sababu madhara yake yana kosti kuanzia mama anayepika, familia, pengine mpaka kuvunja ndoa za wanadamu tulizonazo.